Karibu tena kwenye mwendelezo wa mafunzo ya forex, na hii ni Fradofx, sehemu sahihi ambayo utajifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na biashara ya forex. So leo tutaenda kuangalia indicators ambazo zinatumika zaidi katika biashara ya forex, at least indicators 7 ambazo ni za msingi msingi sana unavyofanya biashara hii. Lakini before that, make sure unasoma this warning hapo kwenye screen yako. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza hapo chini neno ambalo limeandikwa subscribe, then baada ya hapo itakuja kengele. Hakikisha unagusa kengele hiyo mara moja, then baada ya hapo utakuwa unapata notifications na video zote ambazo nitakuwa nikiziweka hapa kwa kuletewa moja kwa moja kwenye simu yako. So ningependa kuanza na indicator ya kwanza ambayo ni Bollinger Band. Bollinger Band hii ni indicator ambayo ni very very useful, lakini ina condition yake. Hii ni indicator nzuri sana pale ambapo soko linakuwa linafanya ranging. Bila shaka huko nyuma niliwahi kufundisha aina za trend. So kuna ranging ambayo ni consolidation, wengine wanaita lump. So wakati ambapo soko linafanya consolidation au linafanya ranging, ni muda mzuri zaidi wa kutumia Bollinger Band. Bollinger Band imetengenezwa na mistari mitatu ambazo zinaita bands. Kuna upper, kuna mid, alafu kuna lower. Lakini hizi bands pale ambapo zinaonekana zimesinyaa au zinakuwa nyembamba kama zimekutana, tunasema muda huo momentum ya soko inakuwa ndogo au volatility ya soko muda huo inakuwa ndogo. Lakini ikipanuka kama ambavyo unaona huku mwanzoni kushoto, tunasema kwamba volatility ya soko ni kubwa na muda huo ni mzuri zaidi wa kutrade. Lakini ukitaka kuitumia Bollinger Band vizuri ni pale ambapo soko linapokuwa linafanya ranging, linafanya consolidation. Hiyo ni moja ya indicator ya kwanza ambayo inatumika sana. Na ukiangalia mstari wa katikati ambao ni mid up band ni moving average ambayo imetengenezwa na period ya 20. Na kwa maana hiyo sometimes kumbe Bollinger Band inatumika kama dynamic support na resistance. Yani mara nyingi price huwa ikifika kwenye point kama unavyoona hapo kwenye upper band, ilikuwa ikifika inarudi ndani, and therefore sometimes inatumika kwenye strategy ya kutrade kwamba whenever candlestick inavyotoka nje ya Bollinger Band we are sure itarudi. Kwa hiyo kama ikitokea juu kwenye upper band utasell, kwa maana hiyo lazima itarudi because Bollinger Band imetengenezwa kupima volatility, na kwa maana hiyo always candlestick zitakuwa zina move within Bollinger Band. That is a short summary about Bollinger Band. Lakini moving average ni moja ya indicator ambayo ni very very famous, na hii inachopima inapimwa kwa kuangalia period. Tunaangalia the fastest na the slowest, na hapo ndipo ambapo tuna determine kwamba je, sisi tunatakiwa kutumia indicator ipi, moving average ipi. Ukitumia moving average ya 20 kwa mfano kule, hiyo 20 ilikuwa ni period, na period inavyokuwa ndogo, ile moving average inakuwa faster zaidi. Kwa hiyo unavyokuwa na moving average yenye period kubwa, it means itakuwa ndogo, itakuwa yenye moving itakuwa speed yake itakuwa ndogo kama period yake itakuwa kubwa. Kwa maana hiyo sometimes tunazitumia moving average kubwa kuanzia 34 na kwenda mbele kama sehemu ya kupima ile trend direction. Kwa hiyo ukitumia mfano moving average ya 50, hiyo itakuwa inapima trend, haitakuwa inaangalia vitu vingine. Lakini kitu kingine, moving average tunasema inatumika kama dynamic support and resistance, and always candlestick zina tabia zikifika kwenye moving average zinakuwa kama zinakuwa na kizuizi fulani. That's why tunasema ni dynamic. Dynamic kwa maana kuwa sio horizontal, hatuiangalii kwenye just a single price, ni kwenye price tofauti tofauti. Kwa maana hiyo inajulikana kama dynamic. Dynamic ni kitu ambacho hakipo constant, kinabadilika badilika. So moving average pia zinatumika kama support and resistance, lakini pia ukitumia moving average ambayo ni kubwa sana inatumika kuspot trend katika market. Tuna indicator nyingine ambayo inaitwa parabolic SAR. SAR tukiwa na maana ya stop and reversal. Kwa maana hiyo hii ni indicator ambayo always inatumika kuonyesha reversal. Yenyewe inaonyesha reversal kwa maana ipi? Always hii inakuwa denoted na Na vidoti hivyo. So ukiona kidoti kipo juu, that means utasell, na ukiona kipo chini ya candlestick, especially on the current price, utabuy kama ambavyo unaona hapo. Sasa za unavyoziweka hizi, unaenda kwenye function au wave kama unatumia MT4 kwenye simu yako, then ukiclick moja kwa moja zitakuja. Katika PC kuna sehemu indicators, utaclick zitakuja indicators tofauti, then utachagua hivi ni momentum indicators au aina gani ya indicators. So that is parabolic. Parabolic kama unavyoiona sasa sio nzuri sana kuitrade wakati soko linafanya ranging. Parabolic ni nzuri sana pale ambapo kunakuwa na trending, kuna uptrend, kuna downtrend, lakini inapokuwa linafanya ranging inakuwa sio vizuri. That's why unakuja kuwa na false periods kama ambavyo unaona. So sio kila dot utaitrade. Dot nzuri ni pale ambapo unaona kabisa there was formation of bottoms au tops. Hapo ndipo unaweza ukaweka order yako kwa kuangalia dots. Dots zikiwa zimefomika chini una buy, zikiwa zimefomika juu una sell. Bila shaka unaweza ukaona hapa hiyo mishale ya blue inaonyesha kwamba hizo dots ambazo zinatumika kuonyesha ni parabolic SAR zilikuwa chini. Kwa maana hiyo kwenye hizi points hizi zote ulikuwa unatakiwa kubuy, and you can see candlesticks zilikuwa zikitoka kwenye point ya hizo dot chini zinapanda juu. I think hapo utakuwa umenielewa. Lakini wale ambao bado wanahitaji huduma hii, namba ipo hapo chini, bila shaka unaiona ni 0754958520. So indicator nyingine ambayo ni very common ni stochastic, na hii ni moja indicator ambayo nimeifundisha pia kwenye divergence trading strategy. Niliitumia sana kwenye oscillator because hii tunaita ni leading indicator, ni indicator ambayo inakuwa mbele ya price, lakini moving average hatuiiti leading because it is always lagging, so iko nyuma ya price. So hii ni kinyume kabisa cha moving average, na nilikwambia kwamba kwenye indicators tunazo aina mbili, tuna lagging kwa mfano hiyo moving average, na tuna leading stochastic, mfano wake ni huu. So stochastic yenyewe unavyokuwa unaiweka mara nyingi hauiweki juu pale kwenye window pale, unaiweka chini huku. Sasa ukishaiweka huku chini, yenyewe ina point mbili, inakuwa na overbought na inakuwa na oversold. Sasa yenyewe ina range from 0 to 100. Hapa chini bila shaka unaona inaanzia 0 pale huwa inaenda hadi 100. Sasa unakuwa na the region mbili ambazo ni very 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 useful. Unakuwa na region ya kwanza ambayo inatoka 0 mpaka 20 na hii inaitwa oversold. Na kwa sababu inaitwa oversold ni kwamba hizi moving averages ambazo ndo zinatengeneza stochastic zinavyokuwa katika region hiyo, inamaanisha kwamba unatakiwa kubuy because ni oversold region, yani kuanzia 0 mpaka 20. Lakini juu kuna region nyingine ambayo inatoka kwenye 80 mpaka kwenye 100, hiyo inaitwa overbought. Sasa hizi moving average ambazo zinatengeneza hii stochastic zinavyokuwa kwenye hiyo region 80 hadi 100, it means kwamba hapo unatakiwa kusell because ni region ya overbought level and therefore unatakiwa kusell. This is very easy kwa sababu unachofanya yenyewe unaangalia tu kwamba je, ipo kwenye region ya overbought au region ya oversold, na lazima ujue ina range kwenye ngapi hadi ngapi. Na tumesema oversold ni 0 hadi 20, overbought ni 80 mpaka 100. So kuna nyingine inaitwa RSI maarufu kama Relative Strength Index. Hii inafanya kazi the same kama stochastic. Inakuwa na overbought region lakini pia inakuwa oversold region. Tofauti yake ni kwamba kwenye Relative Strength Index ni kwamba oversold inakuwa ina range from 0 to 30, lakini overbought inakuwa ina range from 70 to 100, and therefore zile hii kitu inaonekana chini, RSI inaonekana kama moving average. Hii ukiconvert mara nyingi kwenye moving average huwa inaenda kama kwenye 2 hivi. Inavyokuwa kwenye region kati ya 0 hadi 30, hiyo it means kwamba ni region ya oversold and therefore unatakiwa kubuy. Na RSI ikiwa juu huku kwenye 70 hadi 100, hiyo ni region ya overbought and therefore huko juu unatakiwa kusell. Bila shaka unanielewa, it is very very simple. Unatakiwa kucheza na RSI na kufahamu kwamba una sell au una buy. This is the easiest way ya kutrade because hizi zinajaribu kukuonyesha tu kwamba una buy au una sell.
Zinatoa signal peke yake. Lakini huku nyuma bila shaka uliona kwenye moving average, turudi kidogo. Ukiangalia hapa vizuri uliona kuna moving average zimewekwa mbili, kuna nyekundu na ya blue. Sasa moving average huwa hazitoi signal as a single moving average because it is lagging. Kwa hiyo kwa maana hiyo lazima uicombine na nyingine, sawa, ili ziwe kwenye perfect terms, ziendane na price ya kwenye chart. Kwa maana hiyo hapa kulikuwa na moving average ambayo ilikuwa slow na nyingine ilikuwa fast. Hapa ambayo ilikuwa very very fast ilikuwa very fast. Utaangalia itakuwa hii hapo juu, hiyo juu ndio ilikuwa very fast. So utasubiria, no, hiyo ya blue ilikuwa very fast na nyekundu ilikuwa slow. Let's take an example. Kwa maana hiyo utasubiria kwenye crossover hapa ambapo nimezungushia kimduara chekundu hicho, unaiona hiyo nyekundu moving average inashuka. So tunaweza tukasema moving average nyekundu ni 5, period ya 5, alafu moving average ya blue ina period ya 25. That means kwamba hiyo ya 5 ikicross below, sababu yenyewe ndo the fastest, below hii ya blue, inamaanisha kwamba trend ita change, itaanza kwenda chini. That's why nyekundu ilivyo cross below ulitakiwa kusell, na ulikuwa ukisell it means unaingiza some profits. So moving average una trade kwa kuangalia crossing over, and this is called moving average crossover. Unaangalia sehemu ambapo zina close, then ile slower ndio inaonyesha direction. Iki cross below it means una sell, iki cross above una buy. So let's go on with yeah, stochastic. Hapo tumepita, tulikuwa kwenye RSI na tumeongelea, bila shaka umenielewa. So let's go to MACD, moving average convergence divergence. Sasa hii yenyewe inakuwa imetengenezwa na moving average mbili, na kiachana na hizo moving average mbili ambazo zinaonekana hapo kwa mstari mwekundu na wa blue, kunakuwa na histogram. Na nawakumbusha moving average zipo za aina mbili. Kuna EMA unavyoiona hapo, alafu EMA yenyewe ni exponential moving average na it is always faster than SMA. SMA yenyewe inakuwaga simple moving average. Kwa maana hiyo ukichukua EMA yenye period ya 12 na ukachukua SMA yenye period ya 12, always EMA itakuwa faster than SMA. Tofauti yake huwa ni hiyo kwamba mmoja anakuwa faster. Maana yake aliye faster lagging yake inakuwa ndogo ukimlinganisha na ambaye yuko slow. So MACD yenyewe imetengenezwa na moving average mbili, EMA hizo, bila shaka unaziona hapo, lakini bila shaka unakuja kuona kama kuna vitu ni bars, hizo tunaziita histogram. Histogram inamaanisha nini? Histogram, it is a distance, inaonyeshaga distance zilizopo kati ya one moving average and another, because MACD imetengenezwa na moving average mbili ambazo zinaweza zikafanya convergence, yani kukutana, and sometimes zinakuwa kama zinakimbiana. Bila shaka unanielewa because nimekufundisha kwenye divergence strategy, what is divergence, eh? So hapo unavyokuwa na moving average mbili una trade vipi? Unaangalia sehemu ambapo zina cross over. For example, huyo wa blue hapa anaonekana alicross below, that means prices zilikuwa zinafanyeje? Zinashuka chini, and therefore ilikuwa ni sehemu ya kusell. Lakini pia unakuja una prove kwa kuangalia histogram. Histogram inaonekana tayari kwenye mstari ile ambayo tunaita zero line ilikuwa imeshauvuka, that means ilikuwa inaenda chini, na ilikuwa kama inaenda chini itakuwa kusell. Lakini ukija pia kwenye huku kwenye upande wa pili, ukiachana na top ya kwanza, unakuja top ya pili, unakuja kuona pia blue ilikuja ika close above, na unaziona histogram zilianza kupanda juu. Histogram ni hiyo hizo kama sign za volume kwenye MetaTrader 4, yani hizo bars ndo tunaziita histogram. Bila shaka waliosoma hesabu hapo wanakuwa wananielewa zaidi. So ni hiyo mistari ambayo unaona inapanda inashuka, hiyo inatengeneza kama milima hiyo na mabonde, yeah. So that is so. So unaangalia tu zile cross over. Is it cross, is it under, ni under or it is above? Unaangalia, then ukiona ni chini maana yake una sell, ikiwa ni juu una buy. Lakini one of the very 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 useful indicator ni Ichimoku Kinko.
Hiyo ilitengenezwa Japani huko, ilitengenezwa Japani na mara ya kwanza kabisa ilitumika katika stock market kuitumia kutrade, na ilikuwa very very useful. Watu wengi waliitumia kwenye stock na baadaye wakaona iko very applicable pia kwenye forex trading. Kwa hiyo wakaileta kwenye biashara ya forex na ikaanza kutumika. Direct niende kwenye components zake. Hii imegawanywa kwenye sehemu hizi hapa. Kuna Kijun Sen ambao mara nyingi inakuwa ni mstari mwekundu. Kuna kuwa na Tankan Sen ambao unakuwa na rangi ya blue. Unakuwa na Senko Span A na Senko Span B ambazo hizi ukiunganisha unatengeneza kumo au cloud kama wingu ambalo unaliona. Lakini pia unakuwa na Chikou span ambayo yenyewe ni mstari mara nyingi wa kijani. Bila shaka unakuwa umenielewa hapo. Sasa napenda nianze na hizi Senko Span A na B. Senko Span A na B zinatumika kama support na resistance depending on the position ya candlestick. Na kwa maana hiyo kama candlestick zipo chini, hii Senko Span A yenyewe ina act kama resistance. Kwa hiyo mara nyingi huwa ni ngumu sana kuivunja, na ikivunjika it means uta trade kwa breakout kama ambavyo tuna trade kwenye technical analysis zingine huko nyuma. So ikivunja it means utabuy, that means itaendelea kwenda juu after retesting. Lakini kuna Senko Span B. Senko Span B yenyewe ni kwamba kama candlestick zipo juu huku above the Senko Span B, that means it act kama support, lakini zikiwa below ina act kama resistance, na ikivunjwa it means candle itaendelea kwenda juu. Bila shaka uliona ilitoka ikarudi, ikanock hiyo candle ya kijani ikaendelea kwenda juu kwenye Senko Span B. Bila shaka unaziona hizo candle hapo. So that is Senko Span A and Senko Span B. Kuna Kijun Sen. Kijun Sen inakuwa na mstari mwekundu ambao wenyewe unasubiria ile cross over. Ile blue iki cross above, that means una buy. Iki cross above the red line, na iki cross below the red line, una sell. So that is how Kijun Sen na Tankan Sen zinafanya kazi. Cloud yenyewe hii inajaribu kutuonyesha where the trend is going. Kama ikibadilika rangi, kwa mfano hapa this is cloud kumo. Hii ilikuwa inaonyesha downtrend, na kumo zinakuaga mbili, kunakuwa na up kumo pamoja na down kumo au clouds. So ile up kumo ikionekana, that means ni bullish trend, na ikionekana down kumo inaonekana ile ni downtrend. Up kumo na down kumo zinatofautiana kwa rangi, lakini kuna mstari ambao ni wa kijani ambao unaonyesha trend na ni very very useful pia. Huu unaitwa Chikou Span. Chikou Span unatumika kuonyesha trend, na huu ni very very useful pia katika trading. Nitakuelekeza vizuri zaidi Ichimoku in details. I think na mpango wa kuandaa kipindi ambacho kitahusiana na Ichimoku because it is very very useful. Unapokuwa unaongelea Ichimoku unakuaga na aina tatu za signal. Unakuwa na strong signal, neutral signal na weak signal. Hizo zote nitakuelekeza next time na bila shaka utazielewa vizuri. Hapa bila shaka unaiona vizuri kabisa Chikou Span, Tenkan Sen, Kijun Sen zinaonekana vizuri vizuri. Kunakuwa na cloud au kumo, kunakuwa na Senko Span A, Senko Span B ambazo ni support na resistance, na unakuwa na Tenkan Sen, Kijun Sen ambazo zina act kama moving average. So what is happening ni crossing over, na Chikou Span huwa ni kama RSI most of time. So walifanya combinations na modification, lakini uzuri wa hii ni kwamba it is used to show you the future price. Hii sio lagging, that means ina uwezo wa kukuonyesha future price kwamba future price itakuwa ni ipi. Lakini kama bado hujasubscribe, subscribe now, na kukumbusha kwamba you cannot use a single indicator kutrade here kama the only proof ya wewe kutrade. It is vizuri ni kwamba ukicombine indicator tofauti na zikakuletea majibu ambayo ni sawa, that means ni proof ya moja kwa moja ya wewe kubuy au kusell. So usitumie indicator moja kama sehemu ya kujua either una buy au una sell. Those were some of the most useful indicators. Indicators ambazo zinatumika sana katika forex ni hizo. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe to my YouTube channel Fradofx, na kuomba usubscribe. Lakini yoyote ambaye anahitaji mafunzo ya forex, I'm free.
Ukiwa mkoa wowote nitafute kwenye namba 0754958520. Na kukumbusha tu forex sio betting kama ambavyo nimeanza na hiyo warning ambayo nimeanza nayo, and therefore inahitaji kusoma, kuielewa, kukaa darasani na kuwa na discipline pale ambapo unakuwa na trade. It is a professional, sio betting, sio betting. Kwa hiyo unatakiwa kutrade kwa kujua kwamba why na buy. Usiangalie tu juu kwamba candle iko juu sana basi unajua hii lazima itashuka. Hapana, inaweza kaendelea kwenda juu hata mwezi mzima. Kwa maana hiyo kuna sehemu ambazo unatakiwa uzijue, usome, ufahamu. Kuna vitabu special unatakiwa kusoma, then baada ya hapo utakuwa vizuri. My name is Fradofx and this was Fradofx. Lakini nakukumbusha pia kupita Instagram kunifollow, there is new page ambayo inaitwa blackforex_tz, lakini pia pita www.forex255.com kama ambavyo inaonekana hapo chini, na utajifunza kupitia maandishi vitu vingi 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 zaidi. Lakini pia group la Telegram lipo, lina muda kama wa wiki fulani, lakini tayari wengi wamejiunga na niliweka special tangazo hapa hapa kupitia my YouTube channel. Unaweza ukaangalia video hiyo na moja kwa moja ukaclick link ambayo itakuwa kwenye description na itakupeleka kwenye grupu hilo hilo. Asante kwa kunisikiliza.